Huko Jangwani kunako tetesi za usajili, mambo ni moto kwelikweli, lakini Simba Sports Club hawako nyuma, mambo ni bulbul. Azam FC ni kama wanatembeza hivi lambalamba, usiseme tena huko Singida Black Star kwa walimalizeti na Mungo huko mambo ni freshi kwelikweli, na hii ni Fumo 255 na kuletea tetesi za sajili za wiki nzima. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kinachotoka na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi sitaki kukupotezea muda bwana, nataka nikupe zile ambazo nimeziandaa za wiki nzima kuhusiana na tetesi za usajili, na tunaanzia pale kunako Young Africans. Young Africans inaelezwa kwamba wapo kwenye mazungumzo na kati ya mchezaji wao ambaye tunamzungumzia Prince Dube, ingawaje inadaiwa kwamba mazungumzo hayo yameingia changamoto hivi baina ya Prince Dube na Young Africans. Kwa mujibu wa taarifa za ndani tulizonazo zinadai kwamba kuna hisia kuwa mchezaji huyo bado hajaonyesha utayari wa mwisho wa kuweka saini ndani ya Young Africans, lakini tunaamini mambo yataenda poa kwelikweli, kwa sababu hawana matatizo ya namna yoyote. Changamoto hizi ni mambo ya kuweka sawa mikataba, kila mmoja aweze kunufaika, tunasema win-win situation. Na hali hiyo inakuja wakati Yanga ikiwa inaendelea na mchakato wake wa kuhakikisha inafanya maandalizi ya msimu ujao wa ligi, na ndio maana wanajaribu kupitia baadhi ya nyota zao kuwabakiza. Tunajua tupo kwenye kipindi cha usajili na miongoni mwa nyota hao ni Prince Dube. Prince Dube bwana ni mchezaji ambaye ni mfungaji, mshambuliaji, ana magoli 11 mpaka hivi sasa, lakini tunafahamu kwamba anakimbizana Faisal Salum Feitoto ambaye Faisal ana magoli 14 na Prince Dube 11. Ni tofauti ya magoli matatu hivi ili kumfikia Faisal Salum. Prince Dube pia ameiwezesha Young Africans kutoa ubingwa msimu uliopita, kwa maana aliweza kuisaidia kwa idadi yake ya magoli ambayo Young Africans ikatoa ubingwa huo. Na pia usisahau huyu Prince Dube ni mchezaji ambaye ametoka Azam FC na huu ni msimu wake wa pili akiwa na Young Africans, na usajili wake pia uligonga vichwa vya habari, mitandao ya kijamii ililipuka. Hii ni kutokana na kupishana kwake na Faisal Salum ambaye naye alitikisa ligi kuenda Azam FC. Na yote kwa yote, habari za Prince Dube zinakwenda hivi kama nilivyokuambia kwa taarifa za ndani kabisa. Na kwa sababu nimezungumzia wanaoshindana hapa kwa idadi ya magoli, nikasema Prince Dube mwenye magoli 11, wakati nafasi ya kwanza ikichukuliwa na Faisal Salum. Ningependa kukutajia orodha ya wachezaji ambao takriban ni 4, 5, 6 hivi ambao wanaongoza kwa magoli, na wa kwanza ni Faisal Salum Feitoto mwenye magoli 14, lakini wa pili ni Dumumwe Mosi mwenye magoli 12. Huyu ni mchezaji wa Singida Black Star. Watatu ni Matthew Tegisi, huyu ana magoli 11, anatokea Pamba Jiji ya Mwanza. Lakini mwingine wa nne ni Allan Okello mwenye magoli 11 na yeye akitokea Young Africans. Watano namzungumzia Mudathiri Yahaya, huyu ana magoli 11 na yeye akitokea Young Africans. Na wa sita hapa sasa ndo namzungumzia Prince mtoto wa mfalme Dube, na yeye ana magoli 11, na hii ni taarifa inayomhusu yeye sasa Prince Dube na Young Africans, na nadhani nimeshakupa dondoo kwamba hawa wawili wapo kwenye mazungumzo, ingawaje mazungumzo yana changamoto zake zinaonekana zipo baina ya hawa wawili, na hii yote ni Young Africans katika kuhakikisha inakuwa na wachezaji wake ambao muhimu kuelekea kipindi cha msimu ujao wa ligi. Na sasa tunaelekea huko kunako wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Taarifa za huko nazo ni bulbul kwelikweli, mambo ni waka waka. Na hapa kwanza naanza na mchezaji nahodha
TP Mazembe. Simba wamekusudia kweli na
walitaka wameamua kuingia TP Mazembe na kumwona nahodha wa timu hiyo hapa namzungumzia Maduzone. Lakini sio tu nahodha, huyu ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya kati ni kiungo wa kati, lakini pia ni mchezaji ambaye yupo kwenye msimu bora hasa Na kwa nini yupo kwenye msimu bora? Mpaka hivi sasa huyu mchezaji kwenye nusu msimu alitangazwa kama MVP wa DR Congo kunako ligi hiyo, na ligi hii inavyotamatika, maana yake anapewa nafasi kubwa kwamba huyu atakuwa MVP wa msimu pale DR Congo. Kwa hiyo Simba wameingia kwenye mchezaji ambaye ni mzuri na sahihi, lakini bahati mbaya kuliko zote ninaweza kusema kwamba mchezaji huyu anawaniwa na timu nyingine. Kwa hiyo Simba Sports Club sio timu pekee ambayo inamhitaji mchezaji huyu, wapo wengine ambao wanamhitaji mchezaji huyu maskini, na miongoni mwa timu hizo ni pamoja na APR ya Rwanda. Kwa hiyo Simba Sports Club watakutana na changamoto kutoka APR. Kwa ukubwa wa klabu ya Simba na namna ilivyo, haiwezi kushindwa mbele ya APR kumnasa mchezaji huyu Maduzone, lakini tuna uhakika kwa taarifa tulizonazo ni kwamba Simba wameweka dau nono kwelikweli mezani na wamempa na mkataba wa miaka miwili mchezaji huyo ili kunogesha wepesi wa kutua Msimbazi msimu ujao wa ligi. Huyu ni Maduzone na hii ni taarifa yake na inaelezwa kwamba huu ni usajili ambao umependekezwa na kocha Steve Barker mwenyewe. Kwa hiyo Simba Sports Club wapo kwenye njia sahihi ya kumkamata Maduzone ndani ya TP Mazembe. Na tukirudi huko Young Africans Jangwani sasa, kuna nini? Taarifa nyingine za usajili zinasemaje huko? Taarifa za usajili kunako mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, nazungumzia Young Africans, ilishakamilisha usajili wa mchezaji wa timu ya Muna FC. Huyu ni raia wa Ivory Coast, ni mlinzi huyu wa upande wa kushoto kule, anaitwa Samba Kone. Jina hilo Samba Kone. Huyu ni mchezaji ambaye tayari Young Africans muda wowote ukifika wanaweza wakamtambulisha. Samba Kone ni mchezaji raia wa Ivory Coast, lakini anachezea Muna FC. Ni mchezaji wa kushoto, beki wa kushoto, na ni mchezaji bora kwelikweli. Na mkataba wa Kone na klabu yake ya Muna FC unafika tamati Juni 30, na hii itakuwa ni moja kati ya sajili huru kwa sababu msimu ujao huenda akatumikia Young Africans akiwa kama mchezaji huru kwa sababu mkataba wake unakwisha. Na profaili ya Samba Kone inaonyesha kwamba ameshawahi kutumikia ligi kuu ya Algeria na katika klabu inayofahamika kama Paradou Football Club, ndio klabu ambayo ameitumikia huyu Samba Kone, na anatajwa kama moja kati ya mabeki bora kunako pale Ivory Coast. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye timu yake ya Muna FC Samba Kone ameshatoa assist 4, na tunapozungumzia assist tunazungumzia pasi za mwisho ambazo zinasaidia kupatikana kwa goli ama magoli, na hivyo basi huyu ni miongoni mwa mabeki bora sana Ivory Coast, na ni moja kati ya usajili ulio bora wa Young Africans msimu huu. Samba Kone amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2003 akiwa na umri wa miaka 23 tu, na urefu wake ni mita 1.85, na taifa lake kama nilivyokuambia ni Ivory Coast. Lakini pia huyu si tu beki wa kushoto, lakini pia anapenda kucheza nafasi ya kiungo mkabaji, tunasema defensive midfielder. Na tukiendelea na tetesi zetu za usajili kunako ligi kuu soka Tanzania bara zilizotikisa wiki hii, lakini nakusihi usisahau kusubscribe hapo na kulike na kutupia comment nyingi. Huko Msimbazi nako kumenoga. Tunarudi huko Msimbazi kutokana na tetesi tulizonazo hivi sasa kwamba Simba yupo mawindoni katika kuhakikisha wanakamilisha usajili wa mshambuliaji Abdul Hamisi Suleimani. Malizia neno sop. Malizia neno sop. Abdul Hamis Suleiman Sop ni miongoni mwa wachezaji wazuri kunako Azam FC, na Simba imeingiza mkono pale kwamba wanamhitaji mchezaji huyu, wapo mbioni kukamilisha usajili wake, na katika kuhakikisha hilo linafanikiwa, Simba wameweka kitita kinono mezani. Lakini sio hivyo tu, mshahara wa uhakika na sign on fee kabisa, huku akimwekea mkataba wa miaka 2 mchezaji huyo. Hizi zote zikiwa zinahakikisha kwamba mchezaji huyo anaonesha nia ya kujiunga na Simba kwa sababu ya ofa nono walizoziweka mezani. Na matajiri wa Azam FC wakasema haiwezekani, mchezaji wetu tunampenda na kumkubali, kwa nini turuhusu aende Azam kirahisi rahisi? Ndipo Azam na wao wakapanda dau mara 2, 3, 4, wanajua wenyewe, ili kulizidi dau la Simba kuhakikisha Abdul Hamisi Suleiman Sopu anasalia ndani ya viunga vya Azam Complex. Kwa hiyo ni changamoto ambayo Simba wamekutana nayo mpaka hivi sasa, lakini mambo yanakwenda poa baina ya hizi pande za usajili baina ya Simba Sports Club, Abdul Hamis Suleiman Sopu pamoja na Azam FC. Na licha ya haya yote, ninaweza nikasema kwamba Abdul Hamis Suleiman Sopu amezaliwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2001 jijini Dar es Salaam na ana umri wa miaka takriban 25. Urefu wake ni mita 1.75. Hiyo ni taarifa ya wekundu wa Msimbazi ambayo imetikisa wiki hii. Tukiwa bado tunaendelea kuangalia tetesi mbalimbali za usajili ambazo zimetikisa wiki hii, na hapa sasa tunaelekea mwishoni mwishoni, tunarudi pale Jangwani. Kuna nini huko bwana Jangwani? Kwenye tetesi za usajili ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans imekamilisha usajili wa mshambuliaji namba 9 Polisi ya Kenya. Huyu ni mchezaji wa Polisi ya Kenya, ana timu ya taifa yake ni Burkina Faso, anaitwa Vesi Kotiama. Vesi Kotiama. Huyu ni mshambuliaji. Elewa kwanza neno mshambuliaji. Vesi Kotiama. Timu ya taifa ni Burkina Faso, klabu yake aliyokuwa anaichezea ni Police Kenya. Sasa taarifa nzuri zaidi za huyu mchezaji ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye ameingia mkataba wa miaka miwili na mkataba wa miaka miwili na timu yake hiyo ya Police Kenya. Amesajiliwa Januari, kwa maana dirisha dogo, na katika usajili wake mwezi Januari mpaka hivi sasa amefunga magoli 10. Magoli 10, yani hapa kufunga magoli 10 dirisha dogo sio kitu kidogo. Namlinganisha na mtu kama Allan Okello ambaye amesajiliwa naye dirisha dogo la Januari amefunga magoli 11 Young Africans. Kwa hiyo hapa namzungumzia mtu kama Allan Okello. Kwa hiyo namzungumzia, ninaposema Ves Kotiama anafunga magoli 10 kwenye msimu wakati wa dirisha dogo na Polisi ya Kenya pale nchini Kenya, basi sio kitu kidogo. Kwa Young Africans wameingia pale wakavunja mkataba na mchezaji huyu na timu yake na wakamsaini. Kwa hiyo usajili huu wa mshambuliaji huyu ni usajili bora na naamini anaweza kufanya vitu vikubwa kama Allan Okello kwa sababu ya takwimu zao hazitofautiani sana, ingawaje tofauti yake ni ligi tu. Na inaelezwa mitandao ya kijamii ya nchini Kenya inasema kwamba usajili wa Vesco Tiama kwenda Young Africans ndio usajili uliovunja rekodi kuliko sajili zote kwa maana ya mshiko. Maana unaposema sajili imevunja rekodi, hakuna kitu kingine zaidi ya kuzungumzia mshiko. Kwa hiyo kwa maana ya mshiko, huu ndio usajili uliovunja rekodi kunako ligi kuu soka nchini Kenya kuliko usajili wowote ule unaowahi kusikia. Usajili wa Vesco Tiama kutua ndani ya Young Africans ni usajili bora, na hii ni taarifa inayomhusu mchezaji huyu ambaye hivi sasa tayari ameshajiunga na Young Africans Sports Club. Na tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni ama ukingoni mwa tetesi zetu za usajili, tuzungumzie pale Simba Sports Club, nako kuna jambo ambapo wiki hii nalo lilitrendi kwenye tetesi ni kwamba mwisho mwa msimu huu Simba wanatarajia kuachana na baadhi ya wachezaji wazawa, na hili ni jambo la kawaida kabisa kwa sababu kuna maingizo mapya na kuna wengine wanaotoka kila usajili unapofika. Miongoni mwa wachezaji ambao tetesi zinaonyesha kwamba wanaachwa na Simba Sports Club msimu huu ni pamoja na mchezaji kama Hussein Abel, Ladack Chasambi na Kameta Duchu. Hawa wachezaji wanaachwa, ni wazawa. Lakini kuna mchezaji mmoja hapa, yeye ataachwa kwa mkopo.
Huyu anakwenda kwa mkopo, huyu ni Semfuko atatolewa kwa mkopo. Na baada ya wachezaji hao kuachwa, Simba itawachukua wachezaji wazao wengine watakaoziba nafasi ya wachezaji hawa. Hawa wazao ambao watasaini Simba ni pamoja na Chilambo, Mashon, Msimu na Chobwedo. Hawa ni wachezaji ambao watakwenda sasa kuziba nafasi za wengine. Wakati tunahitimisha tetesi za usajili ambazo zimetikisa usajili mpaka hivi sasa wiki hii, namalizia na kile kilichotikisa kwenye upande wa masumbwi. Kwa upande wa masumbwi kuna kitu bwana kilitikisa weekend hii, na hiki si kingine bali ni Hassan Mwakinyo, bondia huyu Mtanzania. Katika pambano lake alipoteza pale Ivory Coast, alipigwa kwa TKO raundi ya 9. Hili pambano lilikuwa ni raundi 12, lakini Mwakinyo alifika raundi ya 9, basi akawa amepoteza pambano hilo. Pole kwa ndugu yetu Hassan Mwakinyo, Mtanzania mwenzetu. Na pambano hilo bwana alipigwa na Miche Soro kwenye hilo pambano, na mambo yalikuwa mengi kweli kweli baada ya Mwakinyo kupoteza hilo pambano. Na hii ni kutokana na lifestyle ya Mwakinyo. Tunajua Mwakinyo ni mtu wa maneno mengi mtandaoni, na hata wenzio wakipoteza huwa anakuwa na maneno maneno, vijembe vya hapa na pale. Kwa hiyo na yeye kupoteza ile pambano kukawa na maneno mengi kweli kweli kuhusiana na yeye. Lakini ukiachilia mbali hivyo tu, Hassan Mwakinyo mwenyewe alikuja akafunguka kupitia Clouds FM, Amplifier na Millard Ayo. Mwakinyo alisema kwamba wakati anakwenda kwenye chumba alichofikia, maana ya hoteli, kulikuwa na changamoto kidogo, kulionekana kama kuna harufu fulani hivi ambayo sio ya kawaida. Na hata mtu ambao wa kitanda, mto wake ulikuwa na umeonekana kama umepuliziwa mambo fulani hivi, hajajulikana mambo gani. Na anasema kwamba hata alivyowashirikisha watu waliokwenda nao, wadau wake, mabondi, makocha, walikuwa kama wanabisha, lakini walipofika wakanusa, hata mto wenyewe waliposikia harufu kama perfume fulani hivi, basi waliumwa. Mwakinyo anasema hivyo. Hata hivyo Mwakinyo alimalizia kwamba msimuonee sana huruma mkasema kwamba labda amepoteza, Mungu akuwa upande wetu, sio kitu kama hicho. Na ameeleza changamoto ambazo zimetokea nje ya uwanja, tukiachia mbali pale ya ulingoni, lakini nje ya ulingo kuna changamoto za namna hiyo nazo zilitokea ambazo yeye Mwakinyo alikutana nazo. Na nakusihi tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hapa ndio sehemu ambako tutakuwa tunakupa dondoo nyingi za michezo, hasa kwenye upande huu wa tetesi, kwa sababu tupo kwenye kipindi hiki na tutakupa mambo mengi zaidi. Hii ni Fumo 255.